Bei yao.
Mambo ni yapendayo.
Sana. Mambo yapendayo?
Mambo ni yapendayo hayo.
Kwa nini?
Si amewekwa? Amewekwa. Walikuwa wanambania sana Elvis Rupia akiwa Singida. Kila akitaka kuwafunga akikutana nao Lensman ananyoosha offside. Kila akitaka kuwafunga akikutana nao Lensman ananyoosha kibendera. Jana akiwa na polisi ya Kenya ameweza kuwafunga na kuwafunga mdomo kabisa. Wanatuambia wana mchezaji anaitwa Victor. Yule anaitwa Victor Simuoni, sio Victor Osimhen.
Tena jamani.
Victor Simuoni akifunga goli.
Wanakuambia atakuja kushangaza sana kwenye ligi ya NBC huyo bwana.
Sawa, tuko hapa.
Tuko hapa. Na mtoto. Mchezo wa leo kuna mchezo ambao wa tarehe 12 ni mkubwa sana na unatazama kwa ukubwa sana. Kila mtu mpinzani huwa anamtazama kwenye tamasha lake. Jana wamemtazama Simba na leo anakutazama yeye. Pengine kuna namna yoyote unamuogopa kutokana na performance ya jana uliyoiona?
Yaani mimi nimuogope Simba? Hayo matatizo ya afya ya akili sasa. Yaani Simba ambaye mimi nimezoea kumfunga tangia mwaka 1965. Ni timu pekee, yani Simba ndo timu pekee ambayo imemchangia Yanga magoli mengi. Simba ndo timu pekee ambayo imemchangia Yanga clean sheet nyingi. Simba ndo timu pekee ambayo imemchangia Yanga kufungwa sana. Umeelewa? Sasa uniambie leo nimuogope? Yaani kufungwa Simba kufungwa na Yanga ni kama ni haki yake, kama ilivyo haki ya Namungo, kama ilivyo haki ya KMC, kama ilivyo haki ya timu zote. Kwa hiyo ikitokea ametufunga, ndio maana unaonaga anafanya surprise, anafanya sherehe kabisa. Ni kama Barcelona na Madrid. Madrid huwa akimfunga Barcelona, unaona jinsi anavyohangaika. Umeelewa? Jiji litajua. Umeelewa? Lakini Barcelona akimfunga Madrid kawaida sana, simple. Umeelewa? Ndivyo ilivyo kwa Yanga na Simba. Yanga kumfunga Simba ni kawaida. Yaani Simba ni haki yake afungwe na KMC. Sio story, ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo no, kuwa dabi haimaanishi kwamba usifungwe, unafungwa. Akikwambia Simba akikwambia kwamba Singida ni tawi la Yanga, mwambie wewe ndo tawi la Yanga kubwa. Kwa sababu wewe umemchangia Yanga kila eneo tangia kuanzishwa kwa ligi. Umeelewa? Akikwambia Namungo ni tawi la Yanga, mwambie Simba ndo tawi kubwa, afu hao wengine wote ni watoto. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna tawi kubwa la Young Africans kuzidi Simba. Simba tumechukua pointi hata ubingwa tuliobeba tumechukua pointi kwa nani? Pointi mbili tumezichukua kwa nani? Basi sasa unasemaje kwamba eti Singida ni tawi la Yanga? Wewe Simba mbona unajitoa? Usijitoe, na wewe ni haki yako, na wewe ni tawi. Ukiona Namungo anadhaminiwa na GSM, wewe ndiye unayedhaminiwa na GSM wa kwanza.
Kwa sababu umefungwa mara nyingi.
Mara 6 mfululizo Na umefungwa.
Na umefungwa. Umechukuliwa kombe mara 5.
Mbele yako. Umeelewa? Kwa hiyo asitokee mtu akakudanganya, wala Simba asije akakudanganya kwamba Singida ni tawi la Yanga. Mwambie wewe ndo tawi kubwa la Young Africans, kwa sababu tangia kuanzishwa kwa ligi ya Tanzania 1965 wewe ndiye uliyefungwa na Young Africans mara nyingi. Hata Azam hawezi kukubali, hata Singida hawezi kukubali. Kwa hiyo Simba ndo tawi kubwa. Karibu.
Na hii ni mapema, nimeona kama surprise kwangu.
Kwako wewe lazima iwe surprise kwa sababu haujayazoea haya mambo. Kwa hiyo sisi tunaamini tulikuwa na hamu kwanza kubeba ubingwa mara 5 mfululizo ni chanzo pekee au ni sababu pekee iliyowamotivate wananchi kujitokeza. Wana imani na timu yao, wana imani na uongozi wao, na ndiyo maana injinia anachukua fomu ya kugombea urais, yeye na Arafati, haujaona mtu alijitokeza kuchukua fomu kupingana naye. Maana yake nini? Wame appreciate kile alichokifanya. Injinia hajafanya kampeni kwa sababu kampeni tayari alishazifanya kutokana na maendeleo aliyoyafanya katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo sisi hatukuwa na sababu ya kubaki nyuma. Tunatakiwa tujitokeze kuwa front, kuhakikisha tunamsupport engineer kwenye matukio kama haya, kwenye matukio ya kununua jezi, kwenye matukio ya ulipiaji wa kadi na ujiandikishaji wa wanachama, kuhakikisha tunamsupport katika kila engo ambayo mwanachama anatakiwa kuifanyia kazi, ili ni play part yangu na uongozi kama uongozi uplay part yao, tuhakikishe tunaenda kuanza msimu kwa tukiwa salama.
Swala la jezi, naona wananchi wamejitokeza sana kununua jezi mapema sana, lakini pia kwenye swala la tiketi uliona wananchi ndio wa kwanza kuonesha mwamba wenu, licha yanayotajwa kwamba wananchi hawapendi sana kujitokeza mara pengi uwanjani sana kuonyesha na timu pinzani.
Sisi hatujafanya hamasa. Kuna watu uliona wamefanya hamasa na mapikipiki ndo uwanja ukajaa. Sisi huu uwanja niliwaambia juzi, nilikuwa redio moja hivi nikawaambia Young Africans hatuhitaji kufanya hamasa.
Tukifanya hamasa tutakuja kuwapa tabu watu wengine, kwa sababu watu watatoka mikoani, watu watatoka maeneo mbalimbali pembezoni mwa Tanzania na pembezoni mwa mikoa, alafu waje wapitie wakati mgumu, kwa sababu tumeisha iona tu capacity ya uwanja wa Shamba la Bibi sio rafiki. Kwa hiyo uwanja wa Shamba la Bibi sio uwanja wa kufanyia hamasa, ni kila mtu ajue, kwa sababu huo uwanja wa Shamba la Bibi unajazwa na watu wa Dar es Salaam peke yake. Imagine ukiingia barabarani ukafanya hamasa, ukiingia kwenye media ukafanya hamasa, utakuja kuwapa wakati mgumu watu. Kwa hiyo mimi niliwaambia mapema tu, kama umekata tiketi yako unatakiwa uwahi mapema. Kama haujakata ni bora ukabaki ukaangalia kupitia Azam TV, kwa sababu usije ukapitia utakuta tiketi 20,000 utakuja kuuziwa 30,000, utalalamika. Umeshaichukua kwa 30,000 unaingia ndani huna pa kukaa, unabaki kulalamika.
Dada, jana nakurudisha nyuma kidogo samahani. Jana Simba Sport Club amecheza na Polisi na amefungwa kwenye hii Simba Day yao.
Mambo ni yapendayo.
Sana. Mambo yapendayo.
Mambo ni yapendayo hayo.
Kwa nini?
Si amewekwa?
Amefungwa.
Amewekwa. Walikuwa wanambania sana Elvis Rupia akiwa Singida. Kila akitaka kuwafunga akikutana nao Lensman ananyoosha offside. Kila akitaka kuwafunga akikutana nao Lensman ananyoosha kibendera. Jana akiwa na Polisi ya Kenya ameweza kuwafunga na kuwafunga mdomo kabisa. Wanatuambia wana mchezaji anaitwa Victor. Yule anaitwa Victor Simuoni, sio Victor Osimhen.
Tena jamani.
Victor Simuoni akifunga goli.
Wanakuambia atakuja kushangaza sana kwenye ligi ya NBC huyo bwana.
Sawa, tuko hapa.
Tuko hapa. Na mtoto. Mchezo wa leo kuna mchezo ambao wa tarehe 12 ni mkubwa sana na unatazama kwa ukubwa sana. Kila mtu mpinzani huwa anamtazama kwenye tamasha lake. Jana wamemtazama Simba na leo anakutazama yeye. Pengine kuna namna yoyote unamuogopa kutokana na performance ya jana uliyoiona?
Yaani mimi nimuogope Simba? Hayo matatizo ya afya ya akili sasa. Yaani Simba ambaye mimi nimezoea kumfunga tangia mwaka 1965. Ni timu pekee, yani Simba ndo timu pekee ambayo imemchangia Yanga magoli mengi. Simba ndo timu pekee ambayo imemchangia Yanga clean sheet nyingi. Simba ndo timu pekee ambayo imemchangia Yanga kufungwa sana. Umeelewa? Sasa uniambie leo nimuogope. Yaani kufungwa Simba kufungwa na Yanga ni kama ni haki yake, kama ilivyo haki ya Namungo, kama ilivyo haki ya KMC, kama ilivyo haki ya timu zote. Kwa hiyo ikitokea ametufunga, ndio maana unaonaga anafanya surprise, anafanya sherehe kabisa. Ni kama Barcelona na Madrid. Madrid huwa akimfunga Barcelona, unaona jinsi anavyohangaika. Umeelewa? Jiji litajua. Umeelewa? Lakini Barcelona akimfunga Madrid, kawaida sana, simple. Umeelewa? Ndivyo ilivyo kwa Yanga na Simba. Yanga kumfunga Simba ni kawaida. Yaani Simba ni haki yake afungwe na KMC. Sio story, ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo no, kuwa dabi haimaanishi kwamba usifungwe, unafungwa. Akikwambia Simba akikwambia kwamba Singida ni tawi la Yanga, mwambie wewe ndo tawi la Yanga kubwa.